Niwaombe tushiriki uchaguzi Oktoba 2025 na kura zote ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na imani wote hapa ni kada wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Viva vijana, viva! Viva! Lakini pia niwashukuru sana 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 kwa maandalizi yenu mazuri. Kutoka moyoni mimi nimefarijika mno. Sijawahi kufika Mwabusiga, lakini kwa sababu ya Basembi mimi nimefika kwa mara ya kwanza Mwabusiga. Waga naishia tu Katani hapo Kishapu, lakini kwa ajili ya Basembi nimefarijika mno, nimefika Mwabusiga. Mwabusiga safi! Safi! Basembi oye! Oye! Wakulima wenzangu oye! Oye! Wakulima mpo? Wako wapi wakulima? Wote? Mimi nina swali moja kabla sijaendelea kuzungumza. Atakayelijibu mimi nampa 5,000. Sawa? Maswali yangu yote mawili. Swali langu la kwanza, wilaya yetu ya Kishapu imejaliwa kuwa na mazao mbalimbali. Najua wengi ni wakulima hapa mliopo, lakini je, ni zao gani linaongoza kwa hapa Kishapu? Wilaya ya Kishapu, zao gani linaongoza? Zao la biashara. Sasa mimi nimetaka watu waonyeshe, nyie mnajibu kwa pamoja. Nimesema ni ukosefu wa zana za kilimo hasa majembe, na umeomba tuwawezeshe majembe angalau 25. Basembi oye! Basembi mko wangapi? Mmesema mko wangapi? Jumla mko 25. Kwa hiyo kwa leo naomba niwachie shilingi 100,000 kwa ajili ya majembe, mtanidai atakayobaki. Sasa sijui, basi kwa leo nitawapatia majembe 16, itakayobaki mtanidai. Kiongozi uko wapi? Basembi oye! Wakulima mpo? Hata mimi nalima pia. Karibuni sana shambani kwangu, utakuja kuonyesha. Pia kujiajiri kama kwa ajili ya kilimo na kuonyesha mfano chanya kwa vijana wengine kwamba vijana tunaweza kujitegemea sisi wenyewe. Yaani sio lazima tuwe tegemezi, lakini tunapaswa pia tujitegemee wenyewe na kujiajiri sisi kama sisi, si ndio? Umeona Wasembi? Wana wamejiajiri wenyewe, wanajituma na wanafanya kazi. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwamba vijana tunaweza, sio lazima kwamba tuwe tunategemea tu kutoka sehemu mbalimbali, si ndio? Tunaelewana? Kwanza kilimo ni ajira, kilimo ni biashara, lakini kilimo pia ni uhakika wa chakula, na kilimo ndio msingi wa uchumi wa taifa letu. Viva vijana, viva! Wakulima mpo? Mnanielewa? Kilimo ndio msingi wa uchumi wa taifa letu. Kilimo safi. Safi. Kilimo oye! Mengine huko wanajishughulisha na kilimo cha umwagiliaji, ufugaji wa kisasa, lakini pia uzalishaji wa mazao ya biashara kama pamba. Kuna wakulima wa pamba hapa? Wote? Sawa sawa, tutakuja kutembelea tuone pamba zilimo. Mimi sijawahi kulima pamba. Kwa hiyo ndugu zangu, tusione kama kilimo ni adhabu au kama vile ni maisha ya ziki, hapana. Lakini bali tunatakiwa tuone kilimo kama sehemu ya maendeleo na tija kubwa ya kujipatia faida. Tumeelewana? Tumeelewana? Na nielewa zinatokea, huenda kukawa mitaji hamna, lakini pia ikawa masoko yanashuka, lakini hili kwenye awamu ya Dr. Samia Suluhu Hassan nadhani mambo mengi tumeona ameyafanya, ikiwemo uboreshaji wa miundombinu katika sekta ya umwagiliaji, lakini pia bei nafuu za mazao, nadhani hata nyewe mnajionea, lakini pia mikopo kwa wakulima. Simepata mikopo? Tusikate tamaa, tunatakiwa tujitahidi katika kilimo. Si tunajua kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo tujitahidi kwa sababu ndio msingi wa uchumi wa taifa letu. Mwisho kabisa, mimi niwatake tuendelee kumwamini Dr. Samia Suluhu Hassan, na Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki. Oktoba tunasema tunatiki. Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki. Nikisema Oktoba mnafanya hivi mkono. Niwaombe tushiriki uchaguzi Oktoba 2025, na kula zote ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na imani wote hapa ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM oye! Viva vijana, viva! Viva Dr. Samia, viva! Wasembi oye! Jamani, mimi ndugu zangu niwashukuru tena Wasembi kwa kutukutanisha hapa. Kiukweli mimi nimefarijika mno, nimekula nyama, lakini pia mimi naomba nitakuja tena, naomba mnialike tena mkipata, kama nitahitajika, naomba mnialike tena.